Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kupata suluhisho.
Kumekuwa kuna wimbi la wasanii wa kike sana kuhamia kwenye swala la muziki na wasanii hata wa kiume pia. Wewe kwako, kwa upande wako, je, una plan yoyote ya kuhamia katika muziki? Maana sasa huko tumeshayumba sasa. Wewe kwako ikoje?
Huku kama tulivyosema kwamba naamini kwa mfano kwenye tasnia ya filamu suluhisho litapatikana na filamu zitaendelea kurudi katika ubora wake, kwa sababu kuanguka ni jambo moja, ila kuangalia wapi au nini kilichokufanya kuanguka jambo lingine. Kuna watu sasa hivi wametulia, wanaangalia namna ya kuweza kuboresha hii tasnia ya filamu. Lakini la pili, kama kuna mtu ana talent ya kuimba, mwache aimbe. Kama kuna mtu ana talent ya ufinyanzi, mwache afanye. Kama kuna mtu ana kipaji cha kuchora, mwache afanye. Lakini usiende huko ukiwa huna kipaji. Na kugundua kipaji, unajua, ni jambo lingine. Mimi kiukweli, niwe tu mkweli, katika tathmini yangu na halmashauri yangu ya kichwa, wakati mwingine nathubutu, lakini naona hicho kipawa cha kuimba sijapewa. Haimaanishi kwamba wametoka huku, kama vipaji wanavyo, uwezo wanao, kuthubutu ndo kuweza. Tuwape fursa, hilo ndo kubwa.
Okay, tutakuona sokoni lini? Maana umekuwa kimya sana katika utoaji wa movie. Hapa wewe je, umejipangaje? Sokoni lini? Movie mpya tena lini?
Mimi nashukuru Mungu, asilimia kubwa watu wameanza kurudi kwenye tamthilia, na mimi nakuja na tamthilia mpya. Nakuja na tamthilia ambayo ina vitu vingi. Unajua ukiwa nje ya mchezo basi ndo unausoma mchezo kwa ukaribu. Mimi narudi tena, narudi kiutofauti kabisa, na watu wakae mkao wa kula, japo sasa hivi tuko tunatumikia chama kidogo, lakini watu wakae mkao wa kula. Sasa hivi kidogo tuko upande mwingine, lakini mjasiri aache asiri. Watu wakae mkao wa kula. Tuko pamoja. Mimi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.